Sheria ya misitu inasema kama kuna miti ambayo imekomaa inatakana ikatwe iutengenezwe mbao. Sheria inasema wananchi hawa wapatiwe priority ya kununua hiyo miti, katikati hiyo mbao wauze. Mimi jana kuna jamaa mwingine rafiki yangu anaitwa Mwaura kutoka huko Nakuru, ako na kampuni inaitwa Brookside. Huyo mtu ni kateli mkubwa ya mbao. Nimeona juzi ametembea tembea hapa, sijui kama ana survey kama miti imefika kukata mbao ama alikuwa anafanya nini hapa. Mheshimiwa Duale, mimi nataka kusaidia wananchi hawa. Ile sheria ya kusema kama miti imekomaa inatakana ikatwe itengenezwe mbao, wananchi hawa wako na sawmill na wako na pesa ya kununua hiyo miti. Kama hawana hiyo pesa, mimi kama mtu ambaye ni bishop kuja huko mbele, niko tayari kuwapatia hiyo pesa wakatikate hiyo miti, alafu walipe Kenya Forest Service. Mtu asitoke huko Nakuru huko kuja kutafuta miti hapa, aende atafute miti huko. Wananchi hawa hawajakuwa na shida na kupasua miti hii. Bunge la Kitaifa, wale ambao walikuwa mbele yangu ndio wenye waliweka sheria ya Kenya Forest Act, ndio ikaweka hii jeshi kubwa ya kulinda hii misitu. Kumaanisha Wakenya ambao walikuwa hapo walijua sababu wananchi wako na tabia fulani fulani, hawezi kosa watu wa kwenda kukata miti na kuharibu msitu. Ndio maana bunge ikapitisha sheria kwa kuwa na Kenya Forest Service, wa vijana wetu hapa na wasichana wakaajiriwa ili walinde hii misitu. Mkipata mteja wenu, because you exist because of a few criminals who come to spoil our forest. Sasa ukiona wale wachache kidogo wameingia kwa msitu wamekata, unachunga ng'ombe hapo, don't kill them, don't shoot them. Washike, serikali imetoa pesa ya kuwapatiwa maharagwe kama wafungwa, wapatiwe maharagwe wakule, wakunywe chai vizuri, alafu wapeleke mahakamani. That is where watafanyiwa correctional, wakuwe watu wazuri ya kwenda mbele. Tuko sawa watu ya sehemu hii? Huko mbele, hiyo maneno yangu mmeangalia ama mmesahau? Mkiona niko sawa ama siko sawa? Niko sawa? Niendelee? Hiyo kazi naweza ama siwezi? Niko sawa sawa? Wale wa kusema naweza, neno kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana, Mungu awabariki sana.